Niwaambie ndugu zetu wa Tanzania ya kwamba mko na marafiki, mko na ndugu, mko na jamaa zenu wa kutoka Kenya, na tunataka kufanya kazi pamoja na nyinyi, tunataka kushirikiana pamoja na nyinyi, na tunataka kuhakikisha kwamba nchi zetu zinakuwa. Hatuwezi, vile mama amesema, hatuwezi kugawana umaskini na njaa, lakini tunaweza kugawana utajiri na opportunity, na utajiri na opportunity tunaweza kuzikuza pamoja. So I want to tell you, my good brothers and sisters in Tanzania, ile historia ya zamani yaweka nyuma yetu. We want to be that is mutually beneficial. Tunataka Watanzania wafaidike, tunataka Wakenya wafaidike, kwa sababu Wakenya wakifaidika ni ndugu zao Watanzania wamefaidika, na vile vile ndugu zetu wa Tanzania wakifaidika, na sisi pia kama Wakenya tutafaidika. We want to grow this region together. We want to grow our economy together. We want to grow the relationship as East Africans together. And there is a lot that we can share when we work together. I have committed to President Samia Suluhu that she can count on my support, she can count on my goodwill, and her government, and my government is also going to be available to work for the mutual benefit of the people of East Africa and the people of our two countries. Naelewa sana kwamba na huku Tanzania mahasla ni wengi, na mimi ndio chief ya mahasla, so tutashirikiana pamoja na nyinyi na tutaenda mbele pamoja. Ile msingi wale waliotutangulia, Rais Nyerere, Rais Jomo Kenyatta, wamejenga hii msingi ya uhusiano mzuri ama mwema kati ya nchi zetu hizi. Sisi ambao tumekuja baada yao, tunataka kujenga kwa hiyo msingi ya kuunganisha watu wa jumuiya ya East Africa kwa pamoja, na ili tuweze kufaidika sote tukiwa tunajenga uchumi zetu na tukiwa tunajenga nchi zetu. Nimeshukuru sana. Poleni, Kiswahili yangu kidogo ni lukumba lukumba, sijui, lakini ndio hivyo sasa. Tutazoeana, tutaendelea nafikiri tukija mara mbili tatu hii Kiswahili tutaielewa. So asanteni sana, tunawatakia heri na tunawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much.